Witness P0604 is the
Mashahidi 29 baadaye, Bensouda hatimaye amekunja jamvi lake. Uamuzi wa majaji kukubali rufaa kuhusu taarifa za mashahidi watano waliobadili misimamo umewapa mawakili wa Ruto na Sang siku 10 kukata rufaa hiyo. Pande zote zikisisitiza umuhimu wa uamuzi wa haraka wa mahakama ya rufaa kwa sababu taarifa za mashahidi hao zikitegemewa zinaweza kuathiri uamuzi wa kesi hiyo.
You provided a false account.
Uamuzi huo ukitarajiwa kuathiri pakubwa pia masuala ambayo mawakili wa utetezi watawasilisha awamu ya mjadala wa iwapo kuna kesi ya kujibu au la ikianza. Tayari wameshatuma maombi ya kutaka kesi ichukue mkondo huo. Tatizo hapa likiwa iwapo mjadala huo utaanza kabla ya mahakama ya rufaa kutoa uamuzi kuhusu taarifa za mashahidi waliojiondoa, basi upande wa utetezi utalazimika kuendelea kana kwamba taarifa hizo zimekubaliwa. Kauli ya mahakama ikibadilika, basi itakuwa na athari zake. Upande wa mashtaka katika mjadala huo utadadisi kuwa kuna kesi ya kujibu. Ni majaji watakaoamua swala hilo. Wakiamua kuwa kuna kesi ya kujibu, basi upande wa utetezi utaanza kuwasilisha mashahidi wake kukanusha masuala yaliyowasilishwa na upande wa mashtaka. Haijulikani mikakati yote hiyo itachukua muda upi. Yote haya ni huku Bensouda akizamia kushtakiwa kwa Walter Osipiri, wakili Paul Gicheru na Philip Kipkoech Bett kwa kuhitilafiana na mashahidi.
Those who have sought to obstruct the path of justice have, for now, deprived the people of Kenya of the accountability they deserve.
Wapi makofi? Tuendelee na makofi tafadhali.
Masuala haya yameibua msisimko wa kisiasa. Wakiandamana na naibu rais katika mradi wa ujenzi wa taasisi ya mafunzo huko Murang'a, wabunge walimkosoa Bensouda.
What is happening at the International Criminal Court is nothing but a racket.
The court in The Hague has lost face, has lost direction.
Naibu rais asizungumzie swala hilo na kusisitiza kuwa serikali kuu itaendelea kufanya kazi yake na kuleta utangamano.
Kazi yetu ni kuondoa kisirani katika siasa, tuweke watu pamoja, tupange maendeleo.
Swala la kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma likizidi kushinikizwa.
Ajenda yetu ni moja, ni kuambia dunia mzima ya kwamba hii ni koti ya kibaraka.
Wabunge watafanya mkutano wa pili wa maombi kuhusu swala la ICC Jumapili huko Ruiru. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.